Katoliki. Nataka niombe msamaha kwa niaba ya hawa viongozi wote wamezungumza hapa, wamesahau bado tuko kwa misa, lakini inakuanga namna hiyo tu, kila wakati nikitembea nao makosa yote huwa inaniangukia mimi, si ndio? So kwa familia ya ndugu yetu Senator Daktari Boni Khalwale, nataka nichukue fursa hii niseme pole sana kwa kumpoteza mke wako mpendwa. Ndio maana tumekuja hapa ili tuweze kutoa rambirambi zetu, tusimame na wewe kwa sababu wewe ni mmoja wetu pale katika kikosi yetu ya Linda Mwananchi. Unaona kuna apologies ambazo nataka nikufikishie. Kuna ndugu zetu wengine ambao hawakuweza kufika hapa, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Obadia Barongo, Mheshimiwa Gisairo, Mheshimiwa Kibagendi na wengine wote ambao nawajua wakiwemo Mheshimiwa Kimilu na Mheshimiwa Mwashako. Uliniuliza nilitoa wapi shilingi nusu milioni na watu wanajua mimi ni maskini. Hawa jamaa wa Linda Mwananchi wote wameweka kitu kwa mfuko, tukafikisha shilingi 600,000 ili kuweza kufikisha hapa, na nataka nikuambie pesa hizo zimetoka kwa hawa ndugu zetu ambao pia ni ndugu zako. Nataka ni confirm hapa, Mheshimiwa Kajwang', wewe unataka kunivunjia nyumba wewe. Unajua Kajwang' ajui mimi nimeoa msichana Mshitsetse. Na hao Washitsetse wanajiitanga makulu saba. Wanasemanga ukiongeza mwingine uongozi inapotea. So wewe hiyo maombi umeleta hapa usiingize jina yangu hapo ndani. Kama unataka kutoka na Flavia na Olivia yote mbili, wewe chukua tu, mimi usinivunjie nyumba bwana. So Kajwang', wewe jitetee tu bila mimi. Mheshimiwa Khalwale, tumekuja kuwa marafiki lakini si ati kwa njia rahisi. Mwaka wa 2022 nyinyi mnajua na Khalwale amewaambia. Yeye alikuwa upande wa William Ruto, sisi tulikuwa tuna support Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na nitawapatia story fupi fupi ndio tusonge. Huyu Mheshimiwa Khalwale wakati wametushinda kura, nikakuja pale nimempata bunge. Unajua Khalwale amekuwa bunge miaka mingi sana. Sasa kitu ilifanyika hiyo wiki ya kwanza tu, Mheshimiwa Wetangula akachaguliwa kama speaker wa National Assembly. Na unajua nikiwa katibu mkuu wa chama cha ODM tulikuwa tumevurugana sawa sawa na hawa rafiki zetu wa NASA hawa kina Weta, kina Muda na kina Kalonzo. Sasa mimi nimekaa pale Senate nauliza Khalwale, mwana wewe kanyolile ndebe, tunaweza enda tumsalimie tumwambie congratulations. Nauliza huyu Weta, nikienda peke yangu kumwambia congratulations hata anaweza nifukuza ama nimwagie chai. So wewe kama mzee Khalwale, si unipeleke tuende kwa ofisi ya Weta, na siendi kufanya mambo ingine, naenda kumwambia congratulations peke yake alafu tutoke. Tukaenda na Khalwale akanipeleka kama mzee. Sasa Weta vile alituona kwanza, ameniona nimeingia hapo, lazima nionyeshe yeye ndio mdosi, si ndio? Hey, ako tu hapo, oh nini hii Sifuna anatafuta nini hapa? Khalwale ndio mzee alikuwa ananizungumzia kwa mzee mwenzake, anamwambia huyu kijana hata hana ubaya, tumekuja tu hapa tuseme congratulations kwa sababu mmoja wetu akipata sisi wote tumepata. Mnanielewa nyinyi? Bwana Weta alifungua faili yangu. Khalwale izia. Weta alifungua faili yangu. Weta ako na roho mbaya. Kila matusi umeshawahi kumtusi, aliandika chini, anakumbuka mpaka tarehe. Akaanza, siku ile Sifuna tulikuwa sijui wapi, ulisema hii ukasema ai, nikasema umwami, hata hiyo sio hiyo imenileta hapa. Nina bahati sana Khalwale alikuwa hapo. Hiyo mkutano ingeharibika haki ya Mungu. Because jamaa alinisomea mashtaka mpaka nikasikia mimi mwenyewe tu nijipee hukumu, nijifunge tu nikienda nikitokanga. So Khalwale huyu mlikuwa mnatuona yeye akiwa anatetea serikali. Tunaenda na yeye Citizen TV asubuhi. Yeye anaenda kutetea William Ruto, mimi naenda kutetea watu yetu ya ODM na upinzani. Lakini uzuri ya huyu Khalwale, Khalwale hawezi kutetea kitu ambaye yeye mwenyewe anajua ni mbaya. Huyu ilifika mahali tukaanza kukubaliana na Khalwale pole pole tu. Naambia Khalwale, watu wangu wa Nairobi wanasema hii kitu inaitwa SHA haifanyi, Na Kakamega wanasemaje? Anasema Sifuna kuna shida mahali. Vile alianza kuongea tu polepole, na alikuwa anasema kwa niaba yenu nyinyi wenyewe, kwa sababu Khalwale huyu ni mtu akichukua msimamo hajali ni nini itamfanyikia, yeye atasema ukweli wake na ukweli wa wananchi wa Kakamega. Huyu Khalwale ameumizwa sana kwa sababu ya kutetea nyinyi. Mimi niliona Khalwale huyu akinyolewa. Unajua yeye alikuwa kiongozi wa walio wengi pale kwenye Senate, akatolewa mara moja. Khalwale, there's one thing you don't know. Siku ile niliona wewe umenyolewa, yangu nilitia maji juu nilijua unajua kajua huku kwetu tunawekanga kitu inaitwa mahanga, inaishi pia na kuku. Hakuna ugonjwa inashika kuku itawacha lihanga. So nilijua tu Khalwale vile amenyolewa, hata mimi nikuwe tayari, nilikuwa najua yangu inakuja. So Mheshimiwa Khalwale, mimi nataka kukupa moyo, nikuambie kwamba kwa sababu wewe ni a true representative of the people who voted for you, kila wakati unawakilisha maoni yao, hawa wananchi watasimama na wewe katika azma yako ya mwaka 2027. Na kwa sababu Mungu anafanya miujiza yake, tumejipata tunatembea pamoja na Khalwale. Unajua sikuwa najua ati siku moja tutakuwa timu moja, Mheshimiwa Khalwale. Nataka kukuombea na wewe kwamba katika safari yako ya 2027 Mungu afungue njia zake. Na tulikuwa na Khalwale hapa wiki mbili ambazo zimepita. Khalwale hosted us hapa kama wanalinda mwananchi, na tulikuwa na mikutano mizuri sana hapa. Ulinipatia ng'ombe hapa, ilikuwa kubwa mpaka tulivyofikisha huko nyumbani ilibidi tuijengee nyumba yake. Atu zetu za huko Bungoma hazifikangi hiyo size. It was a big honor, Mheshimiwa Khalwale. Tumeijengea nyumba yake, inaishi peke yake hapo, na nimeambiwa haisumbui hizo zingine, lakini majirani wanakuja wanatafuta hiyo mbegu sana. So nataka nikutakie mema ndugu yangu. Mimi nataka niwaambie safari hii yetu ambayo tumeanza 2027, msikuwe na wasiwasi, tutafaulu. Somo la kwanza tumeambiwa hapa ya kwamba Mwenyezi Mungu, na kuna watu wanafikiria ati hiyo ya Homa Bay ndio mbaya zaidi ile Sifuna amewahi kuona. Hiyo ilikuwa kidogo bwana. Mimi nataka kuwaambia, nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM miaka 9. Tumekuwa na Mheshimiwa Raila Odinga. Wale wanakumbuka mwaka wa 2023 tulikuwa tunafanya maandamano pale Nairobi kwa sababu ya kuzungumzia mambo ya gharama ya maisha na mambo mengine ambayo William Ruto alikuwa amesahau ahadi zake kwa wananchi. Bwana, kuna siku tuliwekwa pale Embakasi South. Mimi na Raila Odinga tulikuwa pale. Hii watu unasikia wakisema ati tumeteseka ndani ya chama cha ODM, hawakuwa hapo hiyo siku. Baba alikuwa anapigwa marisasi. Sasa kuna kitu Wakenya hawajui. Kwa sababu nilikuwaga SG, nilikuwa nimepewa heshima pale. Gari zilikuwa zinafuatana kulingana na ofisi yako. Gari ya kwanza ilikuwa Raila Odinga, ya pili ilikuwa ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ya tatu ilikuwa ya Martha Karua, ya nne ilikuwa ya Edwin Sifuna. Sasa tofauti ya gari yangu na hizo tatu za mbele, hizo tatu za mbele ziko na bulletproof. Mi yangu ni hii tu ya reja reja hii ya. Sasa tukifika pale kwa barabara tunaingia Outer Ring Road na kumefungwa na polisi. Magari ya principals yote ikageuka namna hii. Gari ilikuja mbele ni ya Sifuna, na ujue haina bulletproof. Mimi situations ambazo Mungu amenitoa ndani, hawa watu hawajaona kitu bwana. Mimi nawaambia kwa kidogo, na nataka niseme hapa, Mheshimiwa Senator Kajwang' anajua I have been the biggest advocate people, they are democratic people, ni watu wa amani. Wako viongozi wachache tu ambao wanajaribu kuharibia wana Homa Bay jina. Namba 2, Mheshimiwa Kajwang' anajua ya kwamba mimi tangu nichaguliwe sijawahi enda holiday ya kuruka mwaka kaunti nyingine kama si Homa Bay. Hii mwaka umepita hii nilikuwa Osiri Beach, na unajua kwa sababu ni wewe ulinitumia speedboat ya kunipeleka matanga ya Jirongo. Huyu mheshimiwa huyu. Mnajua nilikuwa Osiri kwa sababu ni Mheshimiwa Caroli Omondi alinitumia mimi na familia yangu Samaki ya kukula wakati nilikuwa pale Osiri Beach mwaka uliopita huu. Ule mwaka mwingine nilikuwa mahali inaitwa Rusinga Island Lodge, a very beautiful place. Ile ingine nilikuwa mahali inaitwa Governors Camp pale Mfangano. It is one of the most beautiful places in the country. Na wewe unajua mimi na baba, especially Raila Odinga alikuwa anasema potential ya Homa Bay iko katika sisi kuinua miundo msingi pale Homa Bay. Kuna barabara ambayo baba alikuwa anaongea kila siku inaitwa Lake Victoria Ring Road. Mheshimiwa, kama nadanganya useme. Nataka nitoe ahadi hapa kwa watu wa Homa Bay. Hiyo barabara inaitwa Lake Victoria Ring Road. Ile mliona mkasema Homa Bay inakaa Yemen. Serikali ya Linda Mwananchi kwa heshima ya Raila Amolo Odinga ndio itajenga hiyo barabara. Sisi ndio tutafanya hiyo kazi. Kwa sababu hao hawajui the beauty of Homa Bay and the warmth of the people of Homa Bay. They don't know it. They are just two or three people. Na nataka niwaambie watu wa Western na watu wa Kakamega muelewe kwa nini walifanya hiyo kitendo. Wanafanya hiyo kitendo kwa sababu ya uoga. Uoga. Walikuwa wanadanganya William Ruto kwamba Kisumu ni two term. Siku ile sisi tuliingia pale Kisumu, watu walikuwa wanapeperusha kidole moja namna hii. Sasa wanaogopa tukiingia katika hii maeneo watajua kwamba huko kwote hakuna kura ya Kasongo, ni one term Homa Bay mzima. So nyinyi msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi. Demokrasia ambayo tulifunzwa na baba inatuambia kwamba lazima tutembee kila mahali. William Ruto siku hizi sijui shida yake ni nini. Kazi yake ni kukaa akizunguka tu anasikia, oh, Sifuna alisema nini leo, wacha nijibu yeye. Mheshimiwa William Ruto, nataka nirudie hapa Kakamega. Wewe ulijikuta kwa uongozi, uliingia State House ukiimba slogan. Huwezi kutuambia hustler si slogan. Bottom up ilikuwa slogan. Ulidanganya wananchi. Ulikuwa unaenda ukisema uongo hapo, uliambia watu wa bodaboda ya kwamba ukiingia kwa serikali watatoka kwa bodaboda waingie kwa taksi. Alisema hakusema? Uongo wa wazi. Alisimama wakati mmoja akaita kina mama wote wa Kenya ati anaandikisha kitu inaitwa Women's Charter kwa serikali yake, kina mama watapewa nusu bin nusu. Alifika hakufika? Alifika. Alifanya hiyo kazi. Uongo wa wazi. Huyu Mheshimiwa William Ruto alisimama akaambia vijana wetu ya kwamba atawapea pesa ya biashara bure. Alipoingia Hustler Fund ile alikuwa anasema itakuwa grant, akageuza ikakuwa loan. Sasa Mheshimiwa William Ruto, nataka ujue, sio lazima udanganye wananchi ndio wakupende. Sio lazima udanganye wananchi ndio wakupatie kura. Nimemuona juzi usiku anatusumbua akipigia watu masimu ati kusema ati vile SHA inafanya. Mimi nataka kuomba Mheshimiwa William Ruto, wewe ulituambia sisi tukitozwa pesa zaidi ziende kwa SHA, mambo ya harambee ya kuchangia watu wetu kwenda hospitali itakoma. That was the promise of universal health coverage. Nasikia ulikuanga pastor. Nataka William Ruto ubebe Biblia, utangaze mbele ya nchi kwamba harambee za kuchangia watu hospitali zimeisha. Zimeisha ama bado? Bado mnachanga kupeleka watu hospitali? Hey, sasa wewe unatuambia ulikuwa unaeneza injili. Tunataka ushike Biblia utuambie harambee Kenya hii zimeisha. Hata wiki ambayo imepita tulikuwa tunafanya harambee ya mili ambazo zimeshikwa kule Kenyatta University Hospital ya kutoa watu wetu kwa mochari. So wewe William, wacha uongo bana. Na watu wamesha kugundua. Sisi kama hiyo uongo ndio unaita plani yako, sisi tunataka kukuambia plani yetu ni moja tu. Plani yetu ni uende nyumbani. Wewe, you are the biggest problem in this country. Na sisi tutaambia wananchi wetu ukweli. Hapa Western huwa tunasema ni afadhali unichukie kwa ukweli kushinda tupendane kwa uongo. Hatutaambia wananchi wetu ukweli. Na ukweli wangu ni huu. Tunapoingia katika serikali kama timu ya Linda Mwananchi hii, tutarudisha Kenya hii yetu kwa reli ya demokrasia. Si mambo ati mtu anaandika kitu ambayo upendi kwa Facebook kama Twitter unamtumia masubaru vile ulituma polisi wachukue kijana Homa Bay. Yule alikuwa anaitwa Albert Ojwang, mkaenda mkapiga yeye mkaua kwa sela. Nataka wananchi wa Kenya wakuwe huru kufanya mambo yao bila kuingiliwa na serikali. Tunataka tutawaliwe chini ya utawala wa sheria. Si yake ya mambo ni matatu, ati mkikosana na yeye anakusafirisha mpaka Sayuni. Father, Kusema ukweli Father, mtu ambaye ako na nguvu ya kutuita vile ambavyo ameita Mama Gloria ni Mwenyezi Mungu peke yake. Haiwezekani ati Ruto anatuambia ati kama hatusikizani na yeye ati atatusafirisha tuende Zayuni. Vijana, nataka muelewe, hakuna mwekezaji anaweza weka hapa mradi yake ati awapatie kazi kama serikali haitawaliwi chini ya utawala wa sheria. Kama rais ndio wa kwanza, mtu akiweka mradi yake hapa anakuja kuitisha pasenti yake, nani ataweka vitu yake hapa? Ananunua shamba aweke mradi, anaambiwa title ni tatu, moja iko na Khalwale, ingine iko na Sifuna, ingine iko na Ruto. Ukienda kotini wanahonga yule jaji ambaye anakata kesi, na hata ukishinda wanakuambia hiyo ni karatasi, tunatuma vijana ndani ya shamba yako wanakunyang'anya mali yako. Hakuna mwekezaji ataweka mradi yake katika nchi ambayo inafanana namna hiyo. So mimi nataka wajue manifesto yetu kama Linda Mwananchi ni katiba ya nchi ya Kenya, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba katiba hiyo inatekelezwa vilivyo. Mwisho kabisa, nimesikia Mheshimiwa Malala hapa akiambia Khalwale ati wewe sijui aniwachie sijui party leader. Unajua, nataka watu wetu mnielewe. Mahali tumefika, a big part of what the success that we have achieved ni kwa sababu watu wanatudharau. Sijui kama mnanielewa. Hawa jamaa wanakaanga wanaangalia vijana, wasema hawa ni watoto kwa siasa, hawajui ile kitu wanafanya. Yaani kwa akili yako tu unakaa tu na unafikiria Sifuna hana chama. Kangaliwa, hata kama mmetudharau, hii siasa tumefunzwa na profesa wa siasa mwenyewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nataka watu wetu mutulie tu, mutulie tu. Hii fujo mnaona hii ati wanakazia registrar kutupatia sisi brand yetu, kwa sababu ni sisi tumejenga hii kitu inaitwa Linda Mwananchi. Lakini nataka niwaulize ndugu yangu, kwa kimombo wanasema a rose by any other name will still smell as nice. Nirudie kwa Kiluya na nani translator mzuri hapa anaweza kusema hii mambo kwa Kiluya? Eh? Haijalishi jina gani unaweka, wananchi are looking for credible leadership, watu ambao wanaaminika. Baba yangu wa kisiasa Mheshimiwa Raila Odinga, hata angetoka ODM tungetoka na yeye, ama hamjui? So the people are looking for credible leadership. A name is just a name. Wakifunga milango zote, tutakuja hapa tuseme Tent Party of Kenya ama Maua Party ama Nyasi Party, lakini nyinyi mnafuata viongozi wenu, si ndio? So Mheshimiwa Malala, we tulia tu, na sijui kwa nini una focus sana na mambo ya Linda Mwananchi, na wewe ni deputy party leader wa DCP bwana. Wewe fanya hivi Omwami. Mimi nakuomba tu kwa heshima Mheshimiwa Malala, we panga mambo ya DCP, wacha sisi tupange mambo ya Linda Mwananchi. Tutapatana mbele kwa meza, si ndio? Tutapatana mbele. Naam. Alafu Mheshimiwa Wamalwa, nikimaliza, hawa viongozi wote wa mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Wamalwa, nataka niseme hapa, mimi ni mtu na kuheshimu, na unajua mimi na Mheshimiwa Wamalwa tunazungumza kila wakati, kwa sababu nilisema hii siasa ni ushawishi. Hakuna mtu atalazimisha Mheshimiwa Wamalwa aunge Sifuna mkono, haiwezekani. Lazima tumshawishi. Kushawishi kwa Kizuka ama Kidakho, unasemaje? Eh? Kuolite. Hey, hii kitu ni kama kuongea na dem, hauwezi mlazimisha bana. Ambia we angalia hata hii mwili vile iko nini, sikupei kitu mbaya, eh? Na pia kanoti niko nako kidogo, kama unataka kwenda out nini nini, hii vitu tunaweza panga, si ndio? Vijana muko, huwezi lazimisha bana, lazima uongee. Mheshimiwa Wamalwa, kwa heshima ambaye niko nayo kwako, kwa heshima ya familia yako na historia ambaye familia yako iko nayo na mchango wao katika kustawisha demokrasia yetu, mimi nitachagua ushawishi. Tutakaa na huyu Mheshimiwa Wamalwa ndio ajue yeye akipata Sifuna amepata, na Sifuna akipata Mheshimiwa Wamalwa amepata. Si namna hiyo? Nataka nikomee hapo.
Nitoe pole za Mheshimiwa Natembeya, yuko njiani, alikuwa amesema niongee mpaka mchoke ndio afike, lakini naona nikomee hapo kwa sababu alikuwa na mazishi moja. Ati niendelee? Kuna nini sijasema? Kuna nini sijasema? So okay. Haya. So wanasema hawa watu wa kamera hawa wamewazuia, hawanioni vizuri huko nyuma. Mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Na huku mnaniona vizuri? Nataka nitoe ahadi yangu hapa ya kwamba huwezi pata support ya hii community yetu yote, hawa viongozi wote wa heshima kama Mheshimiwa Khalwale asimame aseme yako nyuma yako, alafu ati ugeuke nyuma. Mimi sigeuki na nyinyi musigeuke. Tunaelewana? Tunaelewana? Bora muko nyuma yangu, hakuna kitu itatisha sisi.
Natembeya stand ameturn ghafla, alafu wanasema waambie vijana wajiandikishe kura.
Okay. Wanasema Natembeya kwa karibu na wanajua yeye ni komando. So Khalwale wameniambia tujaribu tuone kama hawa vijana wanapiga kelele hapo wamejiandikisha kama wapiga kura. Father utanisamea tu. Father atanisamea, nikikosa sana nitapigia Bishop niombe msamaha. Nauliza nyinyi vijana, mjue kwamba ili tuweze kufaulisha hii safari lazima tujiandikishe kama wapiga kura. Vile Mheshimiwa Catherine Mumma amewaambia hapa, kama kuna jamii imedharauliwa hii Kenya ni sisi. Huwa wanasema ati tuko na numbers lakini hatuchukui kura na hatujitokezi kupiga kura. Ili tuweze kupata ile heshima ya kisiasa, mimi naomba vijana wetu wote waweze kuchukua kura. Na kama kuna tashwishi lolote, mtu anakatalia vitambulisho vile Mheshimiwa Catherine Mumma amesema hapa, mjue kwamba tuko tayari kuwasaidia ili kufungua hiyo shida. Na tutatembea Kenya mzima. Mheshimiwa Khalwale, hatuwezi kushinda uchaguzi tukiwa peke yetu. Mheshimiwa Chute, nitafika Marsabit na wewe unajua, kwa sababu hata Marsabit tuna kura zetu. Tutaenda Mandera. Vile Pauline amewaambia, hii weekend inakuja hii tarehe 30 tutakuwa kule Meru. Na watu wetu, wacha niwaambie, mtashangaa sana. William Ruto hana kura kule Meru na hawezi kutushinda kura kule Meru. Tutakuwa Meru, tutaenda Turkana, tutaenda Mandera, tutarudi Kwale, tuende Kilifi, tuende Tana River, kaunti zetu zote 47 tuende kuomba kura kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. 27. Kama yuko karibu, amefika?
You can buy time by reading the eulogy.
Yes. Wacha tupatie Mheshimiwa Khalwale afanye kitu kidogo hapo, kwa sababu bado tuko kwenye ibada na mazishi, alafu tutaendelea na Natembeya akifika. Mungu awabariki bana befwe. Asante sana for the support, asante for the love. Tuko pamoja.
Thank you, my brother. Basi sasa naomba tusikize eulogy. Eulogy ya bibi yangu ni fupi sana. Lisa Kamwenyi. Lisa Kamwenyi, come with your eulogy. Chap chap. Lisa ndio huyo anakuja. It's okay. Lisa, njoo tusomee eulogy. Huyu ni msichana wa Gloria.
All of them.
Yeah, you read from here. Don't read the tributes, eh?
Oh.
Just read from here.
Up until
And
Mama Gloria Khalwale was born on 27th April 1981 at Ngeria Hospital into a family that would nurture in her the values of humility, Resilience, discipline, and service to others. She was born to William Songwa of the Bakumbu clan and Agnes Nasembi of the Tachoni clan. From her earliest years, Gloria grew up surrounded by family, culture, and strong community values that would later define the woman she became. Gloria began her education journey at Miba Primary School, where she studied from 1986 to 1990, before proceeding to Misikhu Primary School, where she continued her studies up to Standard 8. Determined to pursue her education further, she joined Molo Township Secondary School, where she studied from Form 1 to Form 4. Her educational journey was a demonstration of perseverance and a desire to equip herself with knowledge and skills that would help her navigate life with confidence and purpose. After leaving school at Form 4, she went straight to marriage. Here they agreed that she defers going to college to focus on attending to her children. She remained a perfect mother and a husband, working throughout a housewife. In 2001, Gloria entered a new and important chapter of her life when she was married by Senator Dr. Boni Khalwale. They were blessed with 8 children: Injin Kukaste Khalwale, Olivia Sabai Khalwale, Flavia Shimuli Khalwale, Gift Atubuha Khalwale, Meliza Hamwenyi Khalwale, Velma Nasebanda Khalwale, Sonia Inuni Khalwale, and Maura Makatse Khalwale. Their marriage marked the beginning of a journey that would see Gloria stand beside her husband through the many seasons of public life. As Dr. Khalwale's political career grew, Gloria became an important pillar of the family, offering companionship, encouragement, and strength behind the scenes. Life in the public eye is never easy. It demands sacrifice, patience, and resilience, not only from leaders, but also from the families who stand with them. Gloria carried that responsibility with grace. To those who knew her closely, Mama Gloria was more than the wife of a prominent political leader. She was a mother, a wife, a daughter, a sister, a friend, and a woman who touched lives in her own quiet way. Her story is one of faith, family, resilience, and love. From her humble beginnings, through her education and working life, to her marriage in 2001 and the years she spent building a family alongside Dr. Boni Khalwale, Gloria's journey was a testament to the strength of an ordinary woman who lived an extraordinary life. She has enjoyed normal health through her life until she developed a mild high blood pressure 10 years ago, which was very well controlled, requiring a visit to the doctor every 4 to 6 months. On 15th August 2026, she eventlessly joined her husband to sleep until 2 minutes to 6 the following morning, when the husband woke up to her cough, followed by a groaning sound. Upon switching on the lights, she was found gripping her chest and could not respond to her name. Suddenly, her eyes rolled and she collapsed with her husband's hands. She was rushed to Mukumu Hospital, where efforts of resuscitation failed, with doctors pronouncing her dead thereafter. Her life may have been cut short, but the love she gave, the memory she created, and the lives she touched will continue to speak for her. Thank you.
Thank you very much, everybody. Sasa naomba padri utupatie ruksa tupeleke mama nyumbani, na nyinyi wageni wetu wote msijisumbue. Lunch tunakula at Malinya Primary School. Ukishakamata unatujoin huko nyumbani. Padri akishaenda tunaanza kula hiyo vitu ya watu wa Malinya. Asante.
Haya, asante. Nimeelekezwa kwamba tafadhali, wakati ambapo tunaruhusu mwili wa Mama Gloria uweze kusafirishwa nyumbani, tunaomba kwamba tuweze kufungua barabara ili kwamba tuweze kuruhusu mapadri pamoja na mwili wa mama na familia uweze kuelekezwa nyumbani kwa sherehe ya mwisho ambapo ni ibada ya mwisho ya Mama Gloria. Kwa hivyo wanaomba kwamba tuweze kufungua barabara tafadhali, ili kwamba mwili wa mama uweze kusafirishwa tafadhali. Tuweze kufungua barabara kwa safari ya mwisho ya Mama Gloria Sekeiyan Khalwale. Na asanteni sana kwa Wakenya ambao Walipata nafasi ya kuweza kujiunga nasi katika safari ya mwisho ya Mama Gloria Sekeiyan Khalwale. Basi viongozi vile vile wanaruhusiwa kuondoka, na asanteni sana. Tunaelekea kule nyumbani kwa Daktari Boni Khalwale, tafadhali.